Makosa gani ambayo huwa yanafanyika kipindi cha uchumba ambayo unakuta yanakuja kuleta shida mpaka kwenye kipindi cha ndoa? Yaani watu wameshaoana, unakuta sasa kuna vitu vinaleta shida, lakini changamoto hizo unakuta zilianzia kwenye uchumba. Ni makosa gani haya?
Mimi kikubwa ninachokiona kuigiza.
Kuishi fake life.
Yes, fake life. Kwa nini fake life? Kuna watu tuna ule uhalisia wetu, lakini tukiwa kwenye uchumba, tukikutana kwenye uchumba na watu ambao ndio tunakutana nao kwa mara ya kwanza, kuna namna tunatengeneza ili tusionekane katika ule muonekano halisi.
Kuna vitu tunavificha.
Ehe, lakini tunajisahau kwamba huyu mtu kaja kama kutafuta, anagonga hodi ili akufanye mwenza wa maisha yake. Unajua utaishi naye miaka mingapi kwenye ndoa?
Haieleweki.
Haieleweki. Unaweza ukaishi naye miaka 100. Maana yake sasa, ehe, unatakiwa udumu.
Si hata hivyo ndoa si inatakiwa udumu.
Kwa hiyo kudumu kwako kwenye ndoa kutatokana na namna ulivyokaa kwenye uchumba. Maisha ya kufake yanaweza kukufanya ukapata shida wakati wa ndoa yako, kwa sababu tabia ni kama ngozi,
Haibadiliki.
haibadiliki. Yani utaibadilisha kwa miezi 3, mwaka, miaka 2, mwisho wa siku tutaijua tu ngozi yako ni hii. Ndivyo ilivyo hata tabia. Tuna fake life. Kwa nini? Kwamba unajulikana we ni muongeaji, we ni kengele, lakini ukikutana na mchumba wako kama vile yani upole, malaika huyu hapa.
Unaigiza upole, unyenyekevu.
Kwa hiyo siku ukiingia sasa kwenye ndoa utaweza kila siku kuwa mkimya?
Lazima tu utaonyesha reality.
Yani maisha huwa yanabadilika, ni lazima tu kuna siku utaonyesha. Yaani huwezi kukaa miaka 5 kwenye ndoa usionyeshe uhalisia wako, ni uongo.
Kwa hiyo unashauri watu waishi maisha halisia wakiwa kwenye uchumba.
Ishi wewe.
Na kama nikiishi maisha halisia halafu nikaachwa inakuwaje?
Sasa huyu mwanaume au huyu mwanamke ambaye ameamua kukuacha, ni bora alivyokuacha mapema kabla hajakuoa.
Kuliko angekuachia kwenye ndoa.
Ehe, kwa sababu wengine unapoenda kwenye ndoa ukaishi yale maisha yako, vile vile anaweza kukuacha. Hakuna kigezo cha kumfanya wewe akae na wewe wakati zile tabia zako haziwezi.
Hajapendezwa nazo na haziwezi.
Ehe, kwa hiyo huyu mtu kama ni kukuacha, hata ukiwa kwenye ndoa utaachwa. Kwani siku hizi ndoa siku hizi basi zina ugumu, unaachwa, yani unaachwa tu vizuri, sio kama zamani.
Kwa ni bora mtu kama anakupenda basi akupende kupitia natural ulionayo, yani ule uhalisia ambao unao akupende kupitia huo.
In nature mimi ni mwongeaji, sawa, mimi ni mwongeaji, na wakati niko kwenye uchumba, mimi na mchumba wangu tuliishi, mimi ananijua ni kengele hivyo hivyo, yaani yeye ni mkimya, ni mpole, kwa hiyo nikifika ni kengele mpaka naondoka.
Ulikuwa kengele hivyo hivyo.
Ukiondoka utasikia nimekumisi. Aje amenimisi wapi? Amemisi makelele yangu. Kwa hiyo lakini si niliolewa. Kwa hiyo kuna wakati tabia zako zinaweza kumfanya mtu zikampendeza na mwingine zisimpendeze. Kwa hiyo ni bora ukaishi maisha ya kweli. Maisha ya kweli yana uhuru.
Uhalisia.
Maisha ya kweli hayakufungi.
Hayakufanyi uwe mgeni sana kuingia kwenye ndoa.